Lakini haya malango ya uharibifu yanatiwa nguvu na moja kati ya pepo lenye nguvu linaitwa Leviathan. Mwambie jirani yako Leviathan. Haya tunaita mapepo ya majini au a marine spirit. Nadhani kuna watu washasikia kwenye maji, mabahari kuna falme, si ndio? Kuna falme mbalimbali. Moja ya kiongozi wa hizo falme za giza, hizo falme za majini, kuna moja ya pepo lenye nguvu linaitwa Leviathan. Huyu pepo ana nguvu kuliko shetani. Unamsikia shetani? Unamsikia shetani? Shetani kuna mapepo yanayomshinda nguvu. Moja kati ya pepo ambayo inamshinda nguvu ni ile pepo inaitwa Leviathan. Lakini shetani anaweza akamtuma Leviathan. Kwa nini? Shetani ni mungu wa uongo. Yeye ana mamlaka kuliko Leviathan, lakini Leviathan ana nguvu kuliko shetani. Sijui unaweza kutofautisha kati ya mamlaka na nguvu. Nataka nikupite hapa. Traffic akiwa anasimamisha gari, kanaweza kama ka traffic ka kike kasichana, kakinyosha mkono hivi, unashangaa mtu ni bouncer yuko kwenye lori, lakini anasimamisha ile lori, anamsikia yule traffic. Yule traffic wa kike ambaye ananyoosha hivi mkono ana mamlaka ya serikali ya Tanzania. Kwa hata uwe na nguvu aje, unaweza ukakapiga kale kadada, utatii ile mamlaka. Sijui umenielewa?
Amen.
Kwa Leviathan anatii amri za shetani kwa sababu shetani ni mungu wa dunia hii. Lakini yeye ni giant spirit, ni spirit yenye nguvu. Biblia yangu inamtaja Leviathan kwa mara ya kwanza kwenye Ayubu 3:8. Ayubu anasema ole wao na alaniwe, anasema wao wamwamshao Leviathan.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
na waulaani hao waulaaniwe mchana,
anasema na walaani hao walio mchana,
hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathan.
hao walioko tayari kumwamsha huyo Leviathan. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 74:14, Daudi anamjua Leviathan. Ni wewe tu ndio umjue Leviathan. Inasemaje?
Biblia inasema, wewe ulivitesa vichwa vya Lewiathan,
Biblia inasemaje? Wewe ulivitesa vichwa vya Leviathan,
awe chakula cha watu wa jangwani.
awe chakula cha watu wa jangwani. Zaburi ya 104:26. Nataka nikuoneshe hii kitu usije ukasema pastor anatunga. Leviathan spirit.
Biblia inasema,
Biblia inasemaje Zaburi?
ndimo zipitamo merikebu,
Anasema ndimo zipitazo merikebu,
ndimo alimo Lewiathani uliyemuumba
ndimo alimo Leviathan
acheze humo.
uliyemuumba acheze umo. Kwa Leviathan anapatikana wapi? Wapi?
Majini.
Wapi? Majini. Anasema zipitazo merikebu. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Isaya 27:1. Isaya anamjua Leviathan na tunaenda kumaliza.
Biblia inasema,
Yes.
katika siku hiyo Bwana
Katika siku hiyo Bwana
kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathan,
kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Leviathan,
nyoka yule mwepesi, na Lewiathan,
nyoka yule mwepesi, na Leviathan,
nyoka yule mwenye kuzongazonga,
nyoka yule mwenye kusonga songa,
naye atamuua yule joka aliye baharini.
atamuua yule joka aliyo baharini. Leviathan anapatikana wapi? Baharini. Sasa yeye anashughulika na kufungua malango ya uharibifu.